Yes, bana, breaking news ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans dakika kadhaa tu zilizopita umeweza kutangaza uamuzi wa kumfuta kazi kocha mkuu wa klabu hiyo Cedric Kaze pamoja na benchi zima la ufundi, na hii ni kutokea mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha katika klabu hiyo. Kwenye taarifa rasmi ambayo imetolewa na uongozi wa Yanga inasomeka hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unauarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia siku ya leo Machi 7 mwaka 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Khalfan, kocha wa viungo Edem Mortisi, kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila laheri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama wa watulivu katika kipindi hiki ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya soka ya Yanga, ikiwa ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu 2021. So far hii ndio taarifa ambayo tayari imekwisha kuanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii juu ya kufutwa kazi kwa Cedric Kaze ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, sambamba na viongozi wengine wa benchi la ufundi. Kama ulivyoweza kushuhudia hapo, kuna watendaji ambao hawana hata miezi mitatu katika mikataba yao ambao wameingia na klabu ya Yanga, akiwemo kocha msaidizi Nizar Khalfan, lakini pia kocha wa viungo Edem Mortisi naye pia hana hata miezi mitatu ya kutumika katika mkataba wake. Mwingine ambaye anaonekana pengine amekula kula chumvi ni Vladimir Niyonkuru ambaye ni kocha wa makipa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hii inaonyesha namna gani ambavyo viongozi wameamua kutoa ile time factor katika mikataba ambayo wamewasainisha baadhi ya watendaji wake. Kama Nizar Khalfan amesainiwa, amepewa kibarua cha kuwa kocha msaidizi hivi karibuni tu mara baada ya Juma Mwambusi kuweza kubwaga manyanga katika klabu hiyo, akitoa sababu za kiafya ambazo alitakiwa kupata muda wa mapumziko kwa ajili ya sababu hizo. Kwa hivyo ndo Nizar Khalfan akaweza kupatiwa kibarua hicho. Kwa hiyo ilibidi apewe muda azoeane na mwalimu Cedric Kaze, lakini pia aweze kutimiza majukumu yake vizuri. Kawa watu wanalalamika kwamba tangu kuondoka kwa Mwambusi timu imekuwa haifanyi vizuri, performance imekuwa chini, na wengi wakawa na shaka kwa nini tangu kuondoka kwa Mwambusi na kuja kwa Nizar Khalfan basi timu imeonekana haikutofanya vizuri. Majibu yakawa kwamba kama Mwambusi ndiye ambaye alikuwa anafanya Yanga ifanye vizuri, basi yeye alikuwa anafanya majukumu ya kocha mkuu, kwa sababu kocha mkuu yeye ndiyo master, ndo benchi la ufundi analiongoza yeye kwa mbinu zake, lakini pia kwa taratibu zake na mifumo yake. Kwa hiyo kama kuondoka kwa kocha msaidizi kunafanya timu inayumba, basi kocha mkuu hana maana ya kuendelea kusalia katika kikosi chao. Kwa hiyo pengine viongozi walivyoketi na kuangalia performance wise ya team, malengo ambayo wamejiwekea msimu, wakaona Cedric Kaze hawezi kuwafikisha kule ambapo anatakiwa kuwafikisha. Lakini kitu cha msingi ambacho anatakiwa kuendelea, hata akiletwa Jose Mourinho, kuna kitu kinaitwa time factor kwenye mpira. Timu ni mpya, ina wachezaji wengi wapya, wanahitaji kutengeneza chemistry ili waweze kuachieve kile ambacho wanatakiwa kuachieve. Kwa hiyo lazima hicho kiweze kuzingatiwa, na kutimua makocha kila mara hakutasaidia kuifikisha Yanga pale ambapo inaweza kutakiwa. Lakini kwa sasa pengine baadhi ya watu wataona hakuna shaka, japo inaonekana shaka ipo. Nipe comment yako, unazungumziaje kutimuliwa kwa Cedric Kaze?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.